Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu, karibuni nyote mkaribie katika chaneli ya kwetu Mwalimu Al Habiby Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Leo nakuletea darasa muhimu kabisa kwa upande wako. Kwa wale watu ambao ni wachache katika watu wanakuwa ni watu ambao wanafuatiliwa na kiumbe fulani. Aidha kiumbe fulani anawatunuku, anawapenda kwa nia nzuri. Sasa kiumbe huyu anakuwa akiufuatilia wakilala, wakiamka na muda wote. Lengo na makusudio, mara nyingi kiumbe huyu mwenye nuru ambaye sio rohani, ni katika mahudamu wema, anatamani kumtajirisha mtu, anatamani kumuongoza mtu katika njia fulani au kumtumia mtu katika mambo fulani ya kheri, anakuwa akitamani kama hivyo. Sasa kuna kuwa na dalili chanya za kuongozwa na huyu kiumbe. Sasa lazima tuone kabla ya kuelezea nini ufanye baada ya kuona una huyu kiumbe, tuanze kuzungumzia dalili ili ujifahamu kwamba uko nao au hauko nao, na kama una hizi dalili niweze kukushauri nini cha kufanya. Na dalili hizi ziko zile haswa za moja kwa moja, na kuna dalili ambazo zinapatikana hata katika mambo mengine. Uzuri kwamba mimi niko nitakuwa nikifafanua. Dalili ya kwanza, muunganiko. Muunganiko ambao unaorudiwa rudiwa. Mara nyingi tunasema kuona angels number. Unakuwa unaona namba zinazofanana fanana kuanzia 3 mpaka 4 mpaka 6. Yaani zinazofanana fanana, unaweza kuona moja moja moja. Na hizi unaweza ukaziona kwenye time, ukaona mfano saa 5 na dakika 55, ukaona saa 1 na dakika 11, ukaona saa 3 na dakika 33, na masala mengine kama hayo. Mara nyingi ama ukawa ukiusikia wimbo fulani mara kwa mara, au ukiuimba katika moyo ule wimbo alafu wenyewe ukaja kufikiria jambo kulipata likatokea. Hii inaaminika kuwa ni njia ya ulimwengu kwamba kuna kiumbe na kuongoza. Unatamani usikie kitu kutoka kwa mtu, natamani mtu fulani atoe darasa fulani, alafu anatoa darasa lile lile, basi wewe una uongozi. Lakini pia intuition kuu, yani mtu kuwa na hisia kali za ndani. Unakuwa una utambuzi wa hapo kwa papo kuhusu mambo mema na mabaya. Yaani mtu anaweza kawa unamwamini kwa asilimia 100, lakini akianza kuelezea tu ukaona kichwa kitakugonga muda huo huo, pana hisia inasema huyu ananidanganya. Au mtu ulikuwa unamchukia, baada ya kukuelezea tu kichwa kikagonga muda huo ukasema hapana, huyu tunamuonea, tumsaidie au namsamehe. Ulipanga kusafiri, ghafla tu ukasema sisafiri. Unakuwa una hisia kali na utambuzi wa hapo kwa hapo kuhusu mambo mema na mambo mabaya. Na yawezekana kabisa ikawa muda mwingine waamua kwamba mimi siendi, na hakuna sababu za kisayansi za wewe kukataa. Yaani hakuna mtu sababu ambayo utaitoa ambayo mtu utamwingia akilini, ila wewe tu umuona roho yako inakwambia usiende. Lakini pia kuhisi utulivu na ulinzi na usimamizi. Mara nyingi huna lolote kama mimi, si tajiri masikini kama mimi, lakini unahisi utulivu, unahisi kama una kila kitu. Yaani hata mtu apite na gari kubwa juu pana limefanyaje wewe wala uchanganyikiwi, unajiona kama ni jambo la kawaida sana. Hasa katika wakati wa dhiki. Mweza kuwa wote mmepata dhiki, wenzako wamepagawa, mpo kwenye mtihani fulani wa ajali au kwenye shida fulani ya kifamilia au safarini mmepata shida polini, wenzako wapo kwenye ile hofu, wapo kwenye kuchanganyikiwa na dhiki, lakini wewe uko hambo, uko kawaida sana. Na unasema ikitokea kufa tutakufa, ikitokea kupona tutapona, na kuhisi kana kwamba una kila kitu. Unahisi kama kuna kitu kinakutunza na kukusaidia wakati wote. Lakini pia dalili nyingine, kuwa na maono na ndoto za wazi. Unakuwa unaona vision, maono au kuona ndoto za wazi. Na Na ndoto zako zote zinakuwa zinasambaa kwako na ujumbe. It's longer, okay. Zinakuwa zinasambaa kwako na ujumbe. Lakini kuwa na mwongozo na kukuonesha mwelekeo wa maisha. Lakini pia mabadiliko ya tabia chanya, kuanza kuwa na hamu kubwa ya kufanya matendo mema. Mara nyingi wewe unakuwa hasa yani hauoni tena haja ya kufanya mambo mabaya. Maana yake unakuwa unaepuka giza, dhambi, ovu, maovu. Lakini pia na unajiona kabisa una haja ya kuishi maisha safi. Mlikuwa mnafanya biashara fulani mbaya mbaya, mbovu mbovu, lakini wewe pana kiumbe anataka kukusaidia. Hasa ghafla tu unaanza kuwakataa wenzako. Na unaona kabisa kwamba unajiona kabisa kwamba unahitaji kuwa huru. Au upendi kuajiliwa. Saa nyingine unakuajiliwa kama ni bonge la utumwa, hata kama wenzako wanafurahia zile ajira, wewe unaona ule ni utumwa mkubwa sana. Lakini pia kuzuka kwa utajiri wa ghafla, yani kuzuka kwa utajiri wa ghafla, ama pia asante, kuweza kupata njia za mkato. Mambo yako yanafanikiwa kwa haraka au yatafanikiwa kwa haraka, lakini huhitaji kujitenga na watu au masharti magumu ambayo yanaweza kuvuruga uhusiano wako na Mungu na jamii. Lakini mambo yako utaona yanafanikiwa kwa upana na watu wanasema huyu kuna njia anazopita, huyu mchawi, huyu Freemason. Lakini wewe unaona bwana, mimi niko sawa na nyinyi. Lakini pia kutokuelewa na wengine. Maana yake watu wako wa karibu wanaweza wakaanza kukuchukia au wanaanza kutokukuelewa au kuelewi na kukukimbia bila sababu ya msingi. Wanajitenga na wao bila sababu ya msingi, kwa sababu unakuwa una energy ambayo unakuwa una energy ambayo inayowasukuma watu. Unakuwa una energy ambayo inawasukuma watu. Yaani haitaki kuwa karibu na watu fulani. Lakini na mwenyewe pia kuwa na hamu ya kujitenga. Mtu unakuwa unaanza sasa kupendelea sasa, yani unaona kabisa kwamba una haja ya kuongeza nyumba yako ikawa kubwa upate sehemu ya kujitenga, au una haja ya kwenda sehemu nyingine. Lakini pia saa nyingine unaweza kuwa na hofu ya nuru, ambayo kitaalamu tunaitwa photophobia. Yaani mwanga mwingi, unajihisi kama nuru yako inachoma sana, hata hutaki kuhudhuria mambo ya watu. Unahisi usije ukaenda katika baadhi ya mambo na mambo yao yakavurujika kwa sababu yako. Yaani kifupi tu ndio upendi tu lawama, yaani upendi kuwa chanzo. Yaani ukihisi mtu anakuepuka epuka, wewe unakuwa wa kwanza kumkimbia kwa sababu unahisi unamkera. Unahisi unamkera. Unahisi kama unamkera. Kwa hiyo unakuwa mara nyingi kwa sababu kiumbe huyu anakuongoza na unakuwa ni mtu mwema, ni khudamu wala si ruhani. Mara nyingi unakuwa upendi zaidi kuwakurubia watu ambao unahisi wanakukimbia. Sasa je, mtu ukiona unahisi dalili ufanyeje? Pana mengi ya kufanya, lakini ya awali anza na haya. La mwanzo kabisa, anza kuimarisha upande wako wa kiroho, spirit. Anza kuunganisha, yani kuimarisha upande wako wa kiroho kutokana na dini yako. Wewe Muislamu, yajue mambo ya Mungu na ujikite nayo. Lakini penda sana kufanya dua ama kufanyiwa dua. Ikiwa waweza pia kuomba ulinzi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema anahusudiwa, utahusudiwa. Lakini penda kusoma, usipende tena porojo za maneno maneno. Wekeza nguvu zako katika kusoma. Amini zaidi mtu akiandika kupita akizungumza. Wengi hupenda mtu azungumze, lakini mtu akiandika anaweza akaongea vingi sana. Lakini pia penda kutafakari, kama kufanya meditation, na jaribu kuleta fikra Chanya katika maisha yako. Asema jaribu usipende kuhukumu watu, kwa sababu kila ambaye unamhukumu yule kiumbe wako anakuwa anapiga hatua 5 kurudi nyuma, akati pengine zilikuwa zimebakia hatua chache ajidhihirishe zaidi, umuone kwa uwazi na ufanikiwe katika yeye. Lakini ukiwa una tabia ya kuwadhania watu, akdhabul hadith, sui dhanna, dhana mbaya. Sema usihukumu mwendo wa mtu kabla hujajua uzima wa miguu yake. Jaribu kuweka mambo katika chanya. Mtu akukusalimia usiseme anadharau, sema yawezekana ana mawazo, yawezekana ana mawazo sana, au yawezekana labda nimemsalimia hakunitikia, yawezekana labda masikio yake mabovu. Yaani penda kuweka mambo chanya. Yule mtu anatembea vile, yawezekana mbovu wa miguu, si kwamba ananitega au ni dharau au analinga. Yaani hivyo, huyu mtu kanionyesha pesa zake, yawezekana anataka kunifanyeje, kunimotivate kwamba kunishawishi nifanye kazi. Haimaanishi kwamba anataka kunitambia. Ukiwa na tafakuri kama hizi utafanikiwa. Lakini pia jaribu kuanza kutathmini na kuchambua hali. Unapaswa kabisa kutathmini kwa kina asili yako na ufuatiliaji wa asili yako. Uliza, usilizike. Tafuta sababu za kimantiki kabla ya kugeukia maelezo ya kiroho zaidi. Uliza kwanza. Lakini pia jiepushe na vyanzo hasi. Jiepushe na vyanzo hasi. Kwa mfano, kusimulia sana ndoto unazopata, kuzisimulia saa nyingine hata kwa watu ambao pia ni watu wa sawa, pia usipende kuwasimulia kila muda. Usipende kuwasimulia pia haipendezi. Lakini pia kuchunguza kusudi, ikiwa ni kiumbe cha nuru ambacho kinakufuata na kinakupatia amani, basi unapaswa kufuata miongozo wa hicho kiumbe. Lakini na kujitenga na mambo ya giza. Lakini lingine kufuata kutafuta msaada wa kitaalamu, waone mashehe wenye hizo elimu na watakusaidia. Lakini pia ikiwa utawafuata mashehe, walimu, watabibu, na wakakwambia kwamba huyo si kiumbe au hauna kiumbe mwenye nuru.